Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, wote tuitikie mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo, hakuna tofauti na yule sanamu waliomtengeneza wana wa Israeli. Mungu akawapiga na kuwaua sana. Kwa hiyo hata sasa tusije tukamsujudia sanamu kwa jambo lolote, kwa kutibu watu, kwa kufanya mambo. Na mbaya zaidi, inasemekana ameanza kufunga ndoa na wanadamu na kuweza kufanya mambo kama mwanadamu. Ni kufuru nyingine. Wanadamu tuwe na tahadhari sana. Soma neno la Mungu, ni dira, litakuonyesha njia ya kupita salama. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana ili upate kufahamu mambo mengine ambayo nimeyazungumzia huko, nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Sio mawazo yangu kwamba huyu jamaa ameyatunga mwenyewe. Uzuri yanarejea kwenye Biblia, yanaweka uwazi kabisa, hayachengeshi. Ukiona kitu fulani nenda kwenye Biblia, maana nimeongozwa na Roho Mtakatifu kuongea maneno machache, mengi yakatoka kwenye Biblia ili kuweka watu wazi, ili waweze kufahamu. Leo tutafahamu sababu ya dini na madhehebu kuenea kwa kasi duniani kuliko Injili ya ufalme wa Mungu. Tutafahamu sababu ya dini na madhehebu kuenea kwa kasi duniani kuliko elimu ya Injili ya ufalme wa Mungu. Unajua, sasa hivi madhehebu ni mengi sana, ukianza kuyahesabu huwezi ukayajua. Ni mengi na mpaka leo yanazaliwa, na kila mtu sasa hivi imefikia mahala akiona mambo yameenda vipi, anaenda anaanzisha dhehebu lake, kanisa lake, na anaita jina lake. Lakini sasa tutafahamu, je, wako sahihi au wako kimakosa? Sababu hizi za kuenea kwa kasi dini hizi nyingi na madhehebu ni sababu ziko za msingi tatu tu za msingi kubwa, japo zingine zipo ndogo ndogo, lakini tutaenda kuzifahamu sababu hizi kubwa tatu za msingi. Ya kwanza kabisa ni ubinafsi, lakini ya pili ni tamaa ya pesa, na ya tatu ni umaarufu. Yaani ya kwanza ni ubinafsi, ya tatu ni tamaa ya pesa, na ya tatu ni umaarufu. Tutaanza kuzifahamu hizi sababu za kuenea kwa dini kwa moja baada ya moja. Ubinafsi, madhehebu mengi yameweka ubinafsi kwa sababu halikubaliani na dhehebu lolote. Jamani, ubinafsi ni hatari sana. Ndiyo maana Yesu wakati anawaombea wanafunzi wake aliwaambia, naomba Mungu walinde na wawe na umoja. Kama nitasoma kwa ufupi ili tupate kufahamu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Yohana sura ya 17 mstari wa 15 na 21, nitasoma hapo tu. Yesu wakati anawaombea watoto wake. 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Jamani, tusipokuwa na umoja ulimwengu hauwezi kusadiki kwamba dini ni za Mungu. Lazima ziwe na umoja, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya msingi sana. Kwenye umoja ukumbuke, ndiyo shetani hawezi kufanya lolote, lakini kwenye utengano shetani anafanya vizuri sana. Ndiyo maana dhambi iliingia baada ya Adamu na Eva kutengana, sekunde moja tu dhambi ikaingia, lakini wangekuwa pamoja ilikuwa sio rahisi. Hata kujaribiwa kwao kungekuwa wote wanaulizwa maswali ya eti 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 na nyoka, nadhani wangeshinda, lakini Adamu hakuwepo, alikuja kukaribishwa tunda tayari kashalimeng'enyua Adamu, Eva amelimeng'enyua Adamu naye akameng'enyua, tayari dhambi ikaingia. Lakini hata sasa hivi hizi dini anazitumia sana shetani, kwa sababu anajua hizi tayari ni sawa na Adamu na Eva kutengana kwenye bustani ya Edeni. Hatuwezi kuwa na umoja kwa design hiyo. Kila dini inafanya yake, na mbaya zaidi, hakuna dini iliyoweza kuishika Biblia yote na kuyafata yote yaliyomo, kwenye Agano Jipya, kwa sababu tunapozungumzia Agano Jipya tunazungumzia sawa na katiba mpya ya ufalme wa Mungu. Maana Agano la Kale lilikuwa ni kama katiba ya zamani iliyoonekana imeenda ndivyo sivyo, ikaja katiba mpya ambayo ndiyo Agano Jipya. Lakini sasa hakuna dini iliyofanikiwa kuyatimiza yote hayo. Hata zile ambazo zinajitahidi kwa asilimia 90-80, unakuta kuna mambo mengi zinaenda ndivyo sivyo. Kwa mfano tukiangalia dini moja ambayo imeanzishwa na KKKT Luther, ambayo sawa tunaona inaonyesha upendo wa kweli, lakini kuna jambo moja ambayo imepotoka, haishiki sabato ile ambayo Mungu alianzisha yeye. Unajua sabato tunawatukana wa sabato kwa sababu hatujui, kwa sababu ni kwa ufahamu wetu ni mdogo, una ubishi na wakishabiki wa kidini. Sabato sio ya wasabato. Sabato ni siku aliyoianzisha mwenyewe Mungu kabisa, sio kwamba imeanzishwa na Wasabato. Wasabato walisimuliwa au wanadini walisimuliwa tu hadisi kwamba mna habari watoto wangu, mimi nilifanya 1 2 3, lakini nikaja nikafanya 1 2 3, lakini leo tumekuwa tunahukumiana dini. Jambo moja tunatakiwa tujifunze jamani, kabla ya yote. Unajua, wakati injili ya ufalme wa Mungu ilianzishwa na Yohana, Yohana aliwaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, na Roho ni yule yule ananena yale yale. Lakini hata Yesu alipoanza, alianza kusema hivyo hivyo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake ni nini? Roho akinena sauti moja huwa inasikika kote, haichengesheni mara huku mpishane. Maana sauti itakayonenwa kama dini zingekuwa ni za Mungu na zinafanya kazi moja, neno lile lile ambalo lingekuwa linanenwa kwa Wasabato, linanenwa kwa Waromani, linanenwa kwa KKKT, linanenwa kwa Warokole, kwa makanisa mengine, madhehebu mbalimbali, yangekuwa yanasikika kwa wakati mmoja bila kujalisha mnawasiliana. Kuna mambo mengi sana ambayo katika ulimwengu wa roho unaweza usiyajue, lakini ndivyo inavyokuwa. Unaniona mimi naweza nikawa nahubiri hivi katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukakuta mwingine akahubiria ufalme wa Mungu, ukakuta ninayoelezea ni yale yale, kwa sababu roho ni yule yule na muwezi mkachengana hata siku moja. Tukienda kwenye sababu nyingine ya pili ambayo ni tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa, madhehebu mengi yamelenga pesa, na ndiyo maana ukitaka kujua haya, angalia dini nyingi zinahubiria kutoa sadaka na zaka kuliko watu kutubu na kumfata Mungu. Tena nikwambie, ukiwa huna pesa, hujatoa zaka, hata kama utatubu mpaka jicho damu likatoka, dini haiwezi kukuelewa kwa sababu hujatimiza malengo ya dini. Na ukitaka kujua haya, angalia hata injili ya ufalme wa Mungu imejikita kwenye kuhubiri kutubu, kutubu, lakini dini leo hii zinamulika sadaka na zaka kwa sababu ya tamaa ya pesa. Pesa. Lakini haya jamani, sio kwamba yamekuja kwa bahati mbaya, ni utabiri ulioonekana toka mwanzo, ni ishara iliyoonekana kipindi Yesu mwenyewe alipoenda hekaluni akakuta watu wanauza kondoo, njiwa, ng'ombe na fedha. Maana yake alikuwa anatabiri kwamba huko tunakokuja atakapoondoka watu watakuja kulifanya hekalu kama biashara, watu watafanya biashara mle, maana yake watataka fedha. Lakini inavyodhihirisha hayo makanisa yanayofanya kwa ajili ya kutafuta pesa hayatadumu, kwa sababu Yesu alipoingia alipindua meza zote akawaharibia wote. Ndivyo inavyoonyesha kwamba Yesu ufalme wako utakapofika utakuja kuponda ponda hivi vioo vyote, na yeye ufalme utasimama kuwa imara ambao hautatikisika milele. Kwa hiyo hayo mambo yapo kwenye Biblia, uwezo ukayapata sehemu yoyote. Mathayo sura 21 mstari wa 11 nasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Unaona? Kwa hiyo maana yake huu utabiri ulianza siku nyingi jamani. Ndilo jambo la kujifunza wanadini. Unapoangalia wewe hapa anatukuzwa Mungu au anatukuzwa pesa.
Hilo ni jambo la kujifunza sana. Tuhubiri ufalme wa Mungu sana kwa juhudi, kwa sababu ndio unaomleta Yesu Kristo. Wala dini haziwezi kumleta Yesu Kristo kwa sababu zina utengano, na yeye hapendi sehemu yenye utengano. Sasa swali linakuja, je, Yesu akija leo aiokoe dini gani? Aiokoe dini gani? Amuokoe Msabato, amuokoe Muislamu, amuokoe Mromani, amuokoe myupi kati yake? Lakini tutakaposhikana na kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kama jinsi alivyoonyesha nyakati za mwisho, injili ya ufalme itarejea. Maana yake atashuka sehemu pale pale na atakuwa ni rahisi kutuhudumia kwa sababu tuko sehemu moja na tuko wamoja, tunanena mamoja. Umaarufu ni tatizo jingine ambalo linafanya kuongezeka kwa kasi madhehebu na dini. Umaarufu, kuna watu wanaweka tena majina yao. Kwa mfano kama mimi jina langu naitwa Danieli. Ninapoanzisha dhehebu au kanisa langu naliita Daniel Church. Nani anatukuzwa pale baba? Anatukuzwa ni Danieli wala sio Yesu. Ndiyo umaarufu, natafuta umaarufu nijulikane. Na mbaya zaidi imedhihirika. Yesu mwenyewe aliongea kitu kimoja jamani, anayetakiwa kutukuzwa ni mmoja tu, ni Yesu mwenyewe. Jamani, wanadini wameshindwa kuelewana na wameshindwa kuonyana kwa neno moja ili wawe wamoja. Jamani, injili ya ufalme wa Mungu ilikuwa imeshikana na walioitangaza sana kipindi kile, wa aliyeanza ni Yohana, akaja Yesu mwenyewe, lakini walinena mamoja. Lakini Yohana aliwahi kuulizwa swali zito. Leo hii dini moja ingeulizwa hivyo, haki ya walai ingesema sisi ndo tuliokubaliwa na Mungu tuhubiri turejeshe ufalme. Yohana aliulizwa swali kwamba wewe ndiye Masihi? Akasema sio mimi, bali ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko. Leo dini ikiulizwa, kwa mfano dini ya Roman Catholic akasema kwamba wewe ndiye unayehubiri ukweli, haki walai itasema ndio, sisi ndio tuliotumwa na Yesu, wala sio wa Sabato, wala sio wa KKT, wala sio watu gani. Ndicho kitakachoonekana kwenye dini. Kama unabisha, jaribu kuhoji, hata watu wachache watakwambia hivyo. Maana yake ni nini? Ufalme wa Mungu uko unity, haujawahi kugawanyika hata siku moja, na unanena moja. Na ndiyo maana Yohana alipoona injili ya ufalme imekuwa kubwa sana kwa Yesu Kristo, alianza kusema, alisema neno moja, kauli moja nzuri sana ambayo inavuta faraja. Akasema basi, Yohana 3 mstari wa 30, akasema hivi: basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Unaona, maana yake alikiri akasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Swali, unapoanzisha kanisa kwa majina yako, nani anafahamika hapo? Swali, unapoanzisha kanisa au dini kwa jina lako au kwa jina lile ambalo mtajadili, nani anayefahamika? Anayefahamika pale ni Ibilisi. Maana Yesu mwenyewe alivunja rekodi, ndiyo akapewa mamlaka ya yote. Hakuna dhehebu ambalo litabeba jina kwa ajili ya Yesu mwenyewe wakati amelipia gharama kubwa. Lakini angalia ufalme wa Mungu una kila kitu, hata hizo dini zinategemea ufalme wa Mungu. Ndiyo maana tunahubiri ufalme wa Mungu kwa sababu unatenda haki na ndiyo utakao uleta ufalme duniani ili pawe kama mbinguni. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote, alafu Mungu ibariki Afrika, ili watu wote tupate ufahamu na kuweza kurudi kwa Mungu na Yesu Kristo atawale maisha yetu kiroho, ili tutende mema na haki daima, kama jinsi makusudio ya Yesu Kristo alivyotabiri atakuja kumfunga Ibilisi miaka 1000, na hapo injili ya ufalme itakuwa kubwa na itaenea kwa kasi, na watu wote watakuwa na ufahamu, na Ibilisi atapigwa chapa ili asiwadanganye watu, ili watu wajue kila kilichojificha. Na hii ndiyo majira yake, na haya ndiyo majira yake yameshafika. Hivyo tuwe tayari kuyapokea wanadini, ili tupate kurithi ufalme wa Mungu ambao tumewekewa tayari toka kuwekwa misingi ya dunia. Amen.